Diego Armando Maradona alikuwa ni mchezaji wa mpira wa miguu na msimamizi wa mpira wa miguu wa Argentina. Anachukuliwa sana kama mmoja wa wachezaji wakubwa wa mpira wa miguu wakati wote, na kwa wengi kama ni mkubwa zaidi. Alikuwa ni mmoja kati ya washindi wawili wa pamoja wa mchezaji wa FIFA wa tuzo ya karne ya 20. Maono ya Maradona ilikuwa ni kupitisha, kudhibiti mpira na ustadi wa kupiga chenga uliojumuishwa na kimo chake kidogo, ambayo ilimpa kituo cha chini kabisa cha mvuto kinachomruhusu kufanya vyema uwanjani kuliko wachezaji wengine wengi wa mpira wa miguu. Mara nyingi alikuwa akipiga chenga na kupita wachezaji wengi wa wapinzani kwa kukimbia. Uwepo wake na uongozi wake uwanjani ulikuwa na athari kubwa kwa utendaji wa ujumla na timu yake. Sasa mbali na uwezo wake wa ubunifu, lakini pia alikuwa na jicho la lengo na alijulikana kuwa mtaalamu wa kick free. Kipaji cha mapema, Maradona alipewa jina la utani The Golden Boy, jina ambalo lilimshikilia vyema wakati wote wa kazi yake. Ni mchezaji wa hali ya juu aliyefanya kazi katika nambari ya kawaida ya 10. Maradona alikuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya mpira wa miguu kuweka ada ya uhamisho wa rekodi mara mbili. Kwanza wakati alihamia Barcelona kwa rekodi ya ulimwengu ya pound milioni 5 wakati huo, na pili wakati akihamishiwa Napoli kwa ada nyingine ya rekodi pound milioni 6.9. Alichezea Argentina Juniors, Boca Juniors, Barcelona, Napoli, Sevilla na Newell's Old Boys wakati wa kazi yake ya kilabu, na ni maarufu sana kwa wakati wake huko Napoli na Barcelona ambapo alijizolea sifa nyingi. Katika taaluma yake ya kimataifa na Argentina, Maradona alipata makombe 91 na kufunga mabao 34. Maradona alicheza katika kombe la dunia mara 4 za FIFA pamoja na kombe la dunia la mwaka 1986 huko Mexico, ambapo aliteka Argentina na kuwaongoza kushinda Ujerumani Magharibi katika fainali, na alishinda mpira wa dhahabu kama mchezaji bora wa mashindano hayo.
Maradona just walked away from Hoddle then. Valdano, Hodge and Maradona, and Maradona gives Argentina the lead. The England players protesting to the referee.
Katika robo fainali ya kombe la dunia la mwaka 1986, Maradona alifunga mabao yote mawili katika ushindi wa 2-1 dhidi ya England ambao uliingia katika historia ya mpira wa miguu kwa sababu mbili tofauti. Lengo la kwanza lilikuwa ni kosa baya la kushughulikia ambalo linajulikana kama mkono wa Mungu. Sasa wakati bao la pili lilifuata mwendo wa mita 60 uliopita wachezaji watano wa England na walipiga kura, yani lengo la karne, na wapiga kura wa FIFA.com mnamo mwaka 2002. Maradona alikuwa ni mkufunzi wa timu ya taifa ya mpira wa miguu ya Argentina mnamo mwaka 2008. Alikuwa ndiye anayesimamia timu hiyo kwenye kombe la dunia la mwaka 2010 huko Afrika ya Kusini, na hii ni kabla ya kuondoka mwishoni mwa mashindano. Baada ya hapo alifundisha klabu ya Al Wasl huko Dubai katika ligi ya Pro League kwa msimu wa mwaka 2011 na 2012. Mnamo mwaka 2017 Maradona alikuwa mkufunzi wa Fujairah kabla ya kuondoka mwishoni mwa msimu. Mei 2018 Maradona alitangazwa kama mwenyekiti mpya wa klabu ya Belarus Dynamo Brest, na alifika Brest na akasainiwa na klabu kuanza majukumu yake mnamo Julai. Kuanzia Septemba 2018 hadi Juni 2019 Maradona alikuwa mkufunzi wa klabu ya Mexico ya Dorados. Alikuwa ni mkufunzi wa klabu ya Primera Division ya Argentina Gimnasia de la Plata kutoka 2019 hadi kifo chake. Maradona alizaliwa tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 1960 na amefariki dunia tarehe 25 ya mwezi wa 11 2020. Dunia itamkumbuka kwa mengi, hasa katika ulimwengu wa soka.
That's a poor clearance. Maradona with Shilton. Looked like handball, that. Maradona celebrating, and the goal's going to be given.
Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri.